Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Kongamano la watumishi wa Mungu. Kwa mara nyingine tena, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama kwa siku mbili katika kongamano la wachungaji na wake zao. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania.
Msingi usipoharibika, ule msingi utakwenda. Msingi ukiharibika, Biblia inaniuliza mwenye haki atafanya nini? Msingi unaharibikaje? Elewa ulivyoitwa na Mungu. Kama hujasimama kama Mungu alivyokuita, msingi utaharibika.
Ndiyo, ni wakati wa kuinuliwa kiwango kingine kihuduma. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ikiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Kumbuka, ni siku mbili za Mungu kusema juu ya huduma yako na juu ya maisha yako kwa ujumla wake, kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2022. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Chakula kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Wachungaji wote mnakaribishwa.
Mimi ndio Ombeni. Tuliagana hapa tarehe 19 mwezi wa 12 2021. Yule Ombeni aliyekuwa na vidonda vya kichawi, yule Ombeni aliyekunja suruali kwa siku ile tarehe 5 kama nilivyowashuhudia kipindi kile. Na hivi leo nimekuja na mke wangu na mtoto, lakini ile miguu leo nitaonyesha tena, maana siku ile ile miguu yangu ilikuwa imepona, lakini ilikuwa bado na udamu udamu.
Wangapi wanamkumbuka huyu ndugu? Mpe Yesu makofi kama unamkumbuka.
Leo nimekuja kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda mkubwa sana kwamba nimeimarika zaidi.
Uko wapi familia yako?
Familia yangu iko Mama Yosia.
Amen.
Nilisaulika kama miaka miwili, ndugu zangu wote walinikataa. Huyu ni mama yangu mkubwa, yule mama yangu mzazi alifariki nikiwa maututi, nikiwa kwenye milima ya Simanjiro.
Mza. Oh.
Wale ndugu zangu wa Masai wengine ambao ni marafiki na wenyewe wakaniambia hapa ndio mwisho. Lakini nilikuwa kila nikiambiwa hapa ndio mwisho, ndio siku naondoka kama imani ya wale nilioko nao imeisha. Hata huyu mke nilimwacha nyumbani, alivyokuwa analia nikahamia kanisani. Kanisa ikawa inalia, nikahama kwenda milimani. Lakini nikakumbuka Vuka Yordan 2021 Januari nilivyochukua namba kwenye Channel 10 nikiwa milimani Simanjiro. Hakika nilipofika nilikuwa natoka wadudu miguuni. Kama mnakumbuka tukiwa Ngaramtoni, mpaka baba akaniambia mpelekeni sehemu ya upepo kwenye ule mlango unaoelekea na chooni. Babu unakumbuka?
Kwa sababu harufu ilikuwa kali, watu wanakimbia.
Ila harufu ilikuwa kali mpaka nzi zinakuja mpaka madhabahuni.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nilikuwa na shida ya mguu wangu huu.
What was your problem?
Oh.
That's the problem on.
Kidonda.
Niliguswa na pikipiki area hii, hii zingine zote, na hata hii na mguu mwingine huu hapa.
Oh. Yeah.
Nilipata ajali ya pikipiki, nikaguswa na ile exhaust tu,
Ehe. No, exhaust yake.
ikanichoma hapa kidogo tu.
Ehe. Kidogo tu.
Miguu yote ikavimba ikahamia na miguu nyingine,
Na hii ambayo ilikuwa haijachomwa na
Na yenyewe ikaadhirika.
ehe, kutoka hapo.
Toka hapo nilikwenda hospitali mbalimbali, nikakatwa nyama ya mguu ikaangaliwa, nikawa naulizwa kuna ndugu mwenye ugonjwa wa kisukari, nikasema sina. Ndio miguu yote ikavimba na ndio vidonda vikajaa. Juzi ndugu yangu akaniambia njoo huku Ngaramtoni, iko madhabahu ambayo tukifika lazima Mungu akufungue. Asubuhi nikaletwa na pikipiki, na hata hivi sasa nimeona kusimama sasa.
Sawa. Umeona kusimama.
Nimepata nguvu ya kusimama hivi nilivyo.
Ilikuwa haiwezekani hivyo.
Nilikuwa nikisimama nashindwa hata nilivyokuwa hapa, nikisimama dakika hizo siwezi kusimama kwa muda unayesimama hivi.
Ulikuwa unashindwa na sheki.
Ningekuwa nakaa.
Oh.
Sasa niko vizuri, nasema nitakaa kwenye maombi ya siku 3, nitahakikisha nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwekwa huru zaidi.
Ndio. Kwa siku hizo tatu zote mguu wako utakuwa umekauka kabisa.
Kwa siku hiyo, amen.
Kuja.
For those 3 days that you're going to be here, that leg will be completely healed.
Mungu akubariki uende na uzima huu.
God bless you. Go with this healing.
Amen. Asante.
Ushuhuda unaendelea.
Hii miguu yangu leo nitaionyesha tena.
Angalia hiyo miguu.
Angalia ile matundu kwenye YouTube mtaiona ikiwa nyekundu na usaha.
Na usaha, yes.
Leo mnaiona ikiwa nzuri na sasa naoga vizuri.
Simama, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Yesu wavuka Yordan yu hai. Nasema utakavyonitazama mimi, hata wewe utapona ukiwa popote. Kuja kwangu leo hapa siumwi. Nimemwambia mke wangu twende, na huyu mtoto wangu nikamwambia twende ukaone nilikovukia Yordan. Na sijaenda tena hospitalini maana nilishashindikanaga. Na mimi navaa viatu, sinuki tena, sina usaa, mambo yanaenda.
Ni mzima kabisa. Afya ni safi.
Yesu yu hai, Yesu yu hai.
Amen. Barikiwe sana baba.
Wadudu, unaona haya matundu?
Oh.
Ilikuwa ina shimo, unaingiza hata hii maiki inaweza ikaingia. Nikiwa Ngwaranga nikaambiwa una ndugu mwenye kisukari. Huyu mama yangu anaumwa kisukari. Baba yangu mdogo akaniambia, maana majibu yanapokelewa. Unajua mama yako mkubwa anaumwa kisukari. Nikamwambia sio mimi, ni yeye. Nikaambiwa umewahi kuugua ukimwi? Nikamwambia daktari wa hapo Lorien, wewe umenipima mwezi mzima kliniki, mimi nitajueje kama nina ukimwi?
Wewe si ndio ungekuwa na majibu huko?
Mimi wewe umeniweka mwezi, na siku hiyo nikaacha hiyo vidonge nikaondoka, maana hata yeye ana majibu.
Oh.
Majibu yangu vuka Yordan. Leo mimi ni mzima wa afya, sili tena vidonge. Nimekuja kumshukuru Mungu na nasema natoa ushuhuda huu, maana ile tarehe 19 nilitoa ushuhuda mimi, lakini nilivyoambiwa na baba nenda nyumbani, nilivyofika wale watu wakawa wananikimbia tu, na nimeambiwa nenda usiogope, hawakuwezi tena.
Mungu.
Hey, bibi yangu ambaye amefariki mwezi wa sita akaniambia kama ni Mungu amekuponya, lakini kama mganga amefanya kazi. Yeye alikuwa ana imani mbili, ya kuzimu na ya Mungu. Mimi nikamwambia ni Mungu aliye hai wavuka Yordan. Amini tu, ukikanyaga viwanja vya Yordan tofauti hata na madhabahu. Wewe kanyaga viwanja vya vuka Yordan ukiwa na imani ya Yesu Kristo utapokea uponyaji. Mimi nimependa nifike hapa niwaambie wengine wote walioko bara zote, mabara iwe Amerika, Asia, iwe Australia, iwe Afrika hii hii, nimepona mimi na vidonda vya kichawi, yu hai Yesu kwangu na hata kwa wengine wengi.
Hata mama atusalimie kidogo, aseme na majina yake.
Ninamshukuru Mungu maana amemponya mume wangu.
Amemponya mume wako.
Nilikata tamaa sana.
Oh.
Nikamwambia Mungu naomba unisaidie maana mimi nilikuwa ni mama wa watoto watano. Nilikuwa nalia tu. Nikawa nasema yeye Mungu wangu msaidie mume wangu. Ameoza kweli akiwa hai. Mpaka alikata tamaa siku hiyo. Nikamwambia Mungu msaidie. Hakika nimemuona Mungu. Kweli tumemuona Mungu, amepona sasa hivi.
Mama Takwenya. Hayata. Habari ya Simanjiro.
Maisisi Yesu.
Anasema tumsifu Yesu.
Hiyo. Amen.
Kweli orkijanai lai ele tukul mikimus apa ajo ishiu kake eewuo ele nelotu Enkai adumu.
Amesema ni kijana wangu, hatujaamini kama atapona, lakini Mungu amekuja kumponya.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Eishiu duo nikishukuru Enkai meeta irkumok likijo Enkai ake kijoki ashe eewuo ene neishiu.
Amesema amepona, hakuna jipya lingine kumwambia Mungu asante, maana kweli amepona.
Sina lingine.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Akakufanikisha kukubariki siku zote. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe. Ashe nale. Ashe.
Bwana Yesu
Anatawala.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa jina langu naitwa Nipaeli William Kikwesha.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, lakini ni msharika wa hapa.
Karibu. Karibu mama.
Namshukuru Mungu sana kwa mambo makuu aliyonifanyia. Mimi nimeugua titi la mkono wa kushoto kwa muda wa miaka 2. Lakini huu mwaka mmoja nilishindwa hata kulalia upande huu wa mkono wa kushoto kwa ajili ya maumivu ya titi linaloniuma sana. Lakini namshangaa sana Mungu wa madhabahu hii ameniponya.
Amekuponya mama. Oh.
Wakati tulipoenda mkutano wa Singida bado nilikuwa na shida hiyo. Baba Askofu wakati alipokuwa anaomba akasema kuna mama mwenye shida ya titi la mkono wa kushoto, ana kansa ya titi. Nilishangaa, nilisikia maumivu makali kama mtu aliyechoma kisu katika moyo. Baada ya hapo nikakaa kwenye kiti, nikasikia baridi inashuka, kabaridi kalipenya kakashuka hapo hapo kwenye titi. Yale maumivu yaliisha. Mateso niliyoyapata kwa muda huo mwaka mzima yalinitesa sana, lakini nikamwambia Mungu, kwa kuwa uliniponya pressure iliyokuwa inapanda mpaka 240 chini ya 140, hata hii kansa utaniponya. Nilikunywa dawa, daktari alinipa dawa kwa muda wa miezi 3, nikaona sipati nafuu, panaendelea kutuna na kuvimba. Nikaenda nikapewa dawa za Wachina, nikatumia dawa hizo kwa miezi 6, sikuona nafuu. Lakini nimeshangaa Mungu ameniponyesha, nina furaha kubwa, namshukuru Mungu.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana na jina la Bwana libarikiwe.
Mungu akubariki sana mama. Shangilia Yesu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Filipina Tadei, niko mbele za Mungu kumtukuza.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenifungua kutoka kwenye roho ya majini mahaba iliyokuwa imenitesa kuanzia nikiwa binti. Nilikuwa nikiota ndoto zangu niko chini ya bahari na wanawake wenzangu tunafanya hilo tendo. Wakati mwingine naota niko na wanaume, na wakati mwingine nilikuwa naota nafunga ndoa kwenye ulimwengu wa roho na wanaume tofauti. Kwa ile hali ikanipelekea kuteseka mpaka nilipoingia kwenye ndoa. Na baada ile hali ilinipelekea mpaka nikafika mahali nikawa nakojoa kitandani. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliingilia kati baada ya hiyo hali kunitokea. Baada ya siku mbili nyuma nikawa nikimsihi Mungu, nikamwambia kwamba madhabahuni pako hakuna aibu. Nilipofika siku ya Jumapili kanisani, baba akiwa anaingia kutoa neno la Mungu, nilifunguliwa kupitia neno. Maana baba wakati anahubiri sikuelewa kwamba ilikuwaje, maana baba alifika mahali akawa anaongea, yani alikuwa anaongea sura yake ukiangalia alikuwa kama anakemea. Maana alisema jini mahaba ni kitu kibaya kinaweza kukupelekea hadi kukojoa kitandani.
Na hiyo hali imenitokea siku mbili nyuma. Kwa hiyo nilichofanya nikamwambia Mungu asante kwa kunifungua. Kwa hiyo pale ikawa imeisha. Mpaka leo ile hali sisumbuliwi tena.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo sasa uko huru.
Niko huru, namshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kunifungua kutoka kwenye roho za mizimu, roho za kichawi. Maana nakumbuka kwamba mimi nina shule. Sasa ile shule wakati nikiwa nayo ilikuwa na watoto 70, ilikuwa inaenda juu idadi ya watoto, lakini ilifika mahali watoto ka drop wakafika 9. Kwa hiyo nikawa na daycare ikafa. Kwa hiyo nikawa nimebaki kama nilivyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kupitia madhabahu alinitetea, alinificha, alinikumbatia. Nikawa nikiletewa mtoto nimfundishe.
Ndio.
Yaani yule mtoto kimleta kama anajua 1 mpaka 10 ni mwanzo wake wa kuharibika. Nikawa hakuna kitu nakishika kinaenda. Kwa hiyo nikawa namsihi Mungu kupitia madhabahu, kwa sababu nilikuwa Mungu ameshanipa neema kufika madhabahuni pake kuvuka Yordani. Kwa hiyo nikawa nimezidi kukaza kila kinachosemwa madhabahuni, mimi nang'ang'ana. Maana sasa ilishafika hata mume kaniacha, kakimbia, kaniachia watoto. Maana alifika mahali akaniambia una roho ya kichawi, siwezi kutoka kimaisha. Basi namshukuru Mungu kwamba aliingilia kati na Mungu alinitetea. Wazazi wakawa wanatoa watoto, maana hakuna anayefaulu. Akienda kufanyia interview mtoto hata 1 mpaka 10 hawezi kuandika. Ikafika mahali mwaka jana Mungu akanifanyia surprise ya ajabu. Wale watoto 9 niliobaki nao, Mungu akaanza kuniongezea. Ikafika mwisho wa mwaka Mungu akanifaulishia watoto wote waliokuwa wanastahili kwenda darasa la kwanza. Haikutosha, mwaka huu Mungu amenifanyia, yani nimesema nikinyamaza nitakuwa sina akili timamu. Imefika mwaka huu Mungu amenifanyia surprise, watoto wote wamefaulu kwa kiwango cha juu.
Jina langu naitwa Bwana Jovin Simon Banyenza, natokea Bukoba.
Tokea Bukoba.
Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Sawa.
Kwa kweli Mungu alionitendea siwezi nikasema yote, ni mengi sana.
Sema hata mawili ya nguvu.
Kanisa hili kwanza nalishukuru, lilinichangia pesa ambayo ikawa ndio njia ya mimi kufunguka.
Ndio. Ilikuwa wewe?
Ndio njia ya mimi kufunguka.
Wewe ulioleta irizi.
Mimi ndio niliyetoa ilizi kanisani hapa.
Hebu nisaidie kushangilia hapa.
Mimi nilikuja kanisani hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Sawa.
Nimehudhuria ibada zaidi ya miezi 3.
Sawa.
Kitu nilichokiona cha ajabu, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na Mungu yupo kweli. Nikikumbuka mimi nilikuwa milionia, nikawa sina kitu. Leo Mungu kanipa gari nalo hapo nje.
Liko hapa nje.
Hapo nje.
Twende tukalione wewe. Twende tukalione gari huko wewe. Wewe ambao ulikuwa maskini na ukaleta irizi madhabahuni.
He was
Nakwambia leo mimi tajiri.
very rich, but he became complete.
Nikakwambia Mungu anaweza.
Nakwambia nilikuwa sitembeagi bila hata 100 sina.
The man of God told him God is able.
Hapa mfukoni nao milioni 1 hapa nayo.
Sasa hivi una milioni 1.
Hapa kwenye M-Pesa nayo hela.
Ah!
Sadaka nimetoa, sijaitoa sadaka humu duniani kama
My God.
God has blessed him.
niliyotoa leo.
Hii hapa ni mali yako sasa hivi.
Ni mali yangu,
This is his car.
My God.
ninaondoka nayo kwenda Bukoba, nimenunua moshi, gari ni nzima mpaka sasa hivi hapa haijachemsha, naamini nafika nayo Bukoba.
Hai. Nzima kabisa.
Waliokuwa wanasema mimi nimeishiwa, washindwe kwa jina la Yesu. Washindwe kwa jina.
This is a car that God has blessed him.
Baba, tunabariki chombo hichi.
Father, we bless this car.
Tunabariki chombo hichi.
We bless this car.
Kikawe mwanzo wa kurejesha utajiri wako juu ya watoto wako.
Let it be the beginning of your wealth to go back to this man.
Kwa sababu uliniambia matajiri waliofilisiwa na maadui na wakafilisika
Because you told the man of God, rich men that were bankrupt by the enemies, you're going to bring them to this altar.
utawaleta kwenye madhabahu hii, nao watalisikiliza neno lako.
And they're going to hear your word.
Kutoka hapo watajenga maboma tena kama alivyojenga Ayubu mara ya pili.
From then, you're going to build their home back as you did to Job.
Nabariki chombo hichi kikawe mwanzo wa vyombo vingi ambavyo ni vision ya mtoto wako.
I bless this too. It's going to be the beginning of a lot of blessings that he's going to receive.
Na uchawi, uganga, mauti, ajali isitokee katika maisha yake wala magonjwa.
And the witchcraft, and the witch doctors, death, accident, never to happen in his life.
Ninabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I bless him in Jesus Christ's name, the living God.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Twende Bwana. Nimeona.
Nafurahi sana, nafurahi sana.
He's very happy.
Hey!
Nafurahi kwa maana gari ya kwangu ya mwisho niliichinja chinja mwenyewe nikauza spare.
Ndio.
Wakasema sitapata gari tena. Sasa leo Mungu ameleta gari ninalo. Na nimeleta hapa kanisani, ndipo mahali ambapo nilikopatia ushuhuda wangu mimi na kuacha ilizi hapa.
Na kuacha ilizi hapa Sasa Mungu amekuinua.
kabisa. Mungu ameniinua.
Nisaidie kumpa Yesu makofi wewe.
Please clap for Jesus.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ibada ya leo imenizungumzia mimi tu peke yake. Tangu naanza kuomba yote uliyoota yamenigusa mimi. Mimi na familia na mji mkubwa, nilikuwa na pesa nyingi na gari zaidi ya 17. Sasa hivi sina hata gari hata moja. Nimebaki na nyumba, nimebaki tu na viwanja. Mke wangu amenikimbia na mimi sikuenda kwa Mungu, na mimi nikaenda kwa waganga. Nimeenda kwa waganga, nimepewa dawa. Sasa leo unapoongea kuhusu dawa, nataka kuhakikishia leo nabii, mimi leo nataka kuzitupa hizo dawa. Leo nataka nimpokee Yesu. Uniombee maisha yangu yawe mazuri.
Glory to God.
Una kitu gani ambacho umekuja nacho? Naona hiyo irizi.
You see that charm?
Hii ni mlango wa adui kuja kukuharibia vitu vyako, sio kukulinda. Na wanajua wakikupa alama yao hii, hata kama ulikuwa umjui Mungu, Mungu atashindwa kukusaidia. Tupia hapa.
Throw it over on the altar.
Na eka mbili kule na zenyewe naziuza ziko mjini, ili nisikae tena huko Bukoba, kwa maana watu wa Bukoba naona kama ni watu ambao ni wabaya sana, hawataki maendeleo yangu. Yaani kila kitu changu, kila kitu kinafeli.
Baada ya kutupa hii hirizi na umekubali kukaa mbele za Mungu, nitakuombea tena.
Before God.
Naamini unaelewa kile Mungu alichosema kwamba ataleta matajiri wengi waliofilisika na atakuja kuwainua upya mahali hapa. Baba, naomba rehema.
Father, I pray for mercy.
Nasema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Ndugu huyu amekuja kwako na amejisalimisha kwako na amezikataa kazi za shetani. Naomba sasa mrehemu, takase kwa damu yako.
Blood.
Sema Bwana Yesu, naungama mbele za uso wako.
Say, Lord Jesus, I confess you on your face.
Naomba unirehemu.
I pray for mercy.
Sitarudi nyuma tena.
I will not go back again.
Samehe makosa yangu yote.
Nisamehe makosa yangu.
Forgive my sins.
Na kuamini kutoka leo.
I
Na kuamini kutoka leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
believe from today. In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kumrehemu mtu huyu. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila kifungo ulichofungiwa toka sasa, nafungua kifungo hicho.
In you. From now, I release all those bounds, the traps.
Na kutenga na kuzimu.
I separate you from hell.
Kutenga na roho ya kiganga.
I separate you from the witch doctors.
Na kufungulia njia zako.
I open your path.
Naita baraka zako.
I call your blessings.
Naita mke wako.
I call your wife.
Naita uzao wako.
I call your children.
Naita baraka zako.
I call your blessings.
Zisizuiliwe tena.
They should not be blocked ever again.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, amen.
Amen. Nani ataniongezea 10,000 kumi kumi hapa? Ama 5,000 5 10?
Who can help me 5,000 sheep?
Biblia imesema
The Bible says,
kwenye kitabu cha Yeremia,
the book of Jeremiah,
nadhani sura ya 30 na ule mstari wa 17.
chapter 30, verse 17.
Kasema kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
It's because they called you desolate.
ambao wamesema ni Sayuni ambaye hakuna mtu atakayeutaka.
It's the Zion no one would want it.
Bwana anaambia atakuponya jeraha zako, na mji ambao ulikuwa umeitwa magofu utajengwa tena.
God is telling me he will heal your wounds. And the land that has been called desolate, it will be built again. Now, my friend, as I do this sign,
Napofanya ishara hii, utakapokuwa unaokota hizi fedha,
as you're picking up this money,
utajiri wako unakurudia.
all your riches is coming back to you.
Asante Baba, asante Mungu, asante Mungu.
Na utajiri wako unapokurudia,
Asante Mungu.
And when your riches come back to you,
uwe mwaminifu kupata mafundisho na kumsikiliza Mungu. Na wewe uliotoa hii hela,
and the one that gave this money,
uchumi wako utaanza kuwa kama chemchemi.
your finances will become like a stream of water.
Kila hatua ambayo mtu huyu anaenda,
Every step that this man is going,
Na Mungu atamfanya kwa wepesi ili kudhihirisha uungu wa Mungu juu ya wanadamu.
and God will make it so easy to reveal his presence upon his people.
Kandi ambavyo anamshangaa Mungu na kutoa machozi,
When he's sitting there and crying,
na wewe uliotoa 5,000 10,000, ndivyo ambavyo na wewe itatokea, utakuwa unashangaa na kuwaje, isipokuwa kiburi kisipate nafasi kwako.
and the one that you gave 5,000, 10,000, that's how it's going to happen to you, but the pride should not take place.
Okota ukiwa mwambia Mungu asante.
Asante Yesu. Asante damu ya Yesu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kanisa hili. Asante Mungu Baba. Asante Mungu. Asante Mungu Baba.
Asante kwa hayo unayotenda kama ishara ya kuwabadilisha watoto wako.
Father, thank you for all you have done as a sign to change your people.
Umebadilisha moyo wake, umekupata kukuamini wewe.
You have changed his heart, and now he trusts in you from this moment, and these blessings to be all over his children and the church, in Jesus' name.
Kutoka sasa, na baraka hizi zikaenee pia kwa watoto wako ndani ya kanisa, katika jina la Yesu. Majini na mapepo hawatakukamata uchumi wako tena.
Asante Mungu.
Thanks.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa Yesu inalipa jumla jumla.
In Jesus, it pays seriously.
Kwa hiyo rafiki, unamshukuru sasa Mungu kwa sababu Mungu amekufungua na umeanza hatua.
Namshukuru Mungu kanifungua, lakini nataka kuomba msamaha kwa watu wa Bukoba wote. Nilitamka mbele ya madhabahu nikasema watu wa Bukoba ni wabaya. Kumbe mbaya nilikuwa mimi ambao nabeba yale mailizi.
Pe Yesu makofi kabisa. Na wale waliokuharibu ndio wabaya, wewe ulikuwa ni mtu mzuri.
Mimi nilikuwa ni mtu mzuri, niliharibiwa na watu wabaya ambao hawamjui Mungu. Leo hii nawaambia wakamjue Mungu, wataona miujiza ya Mungu.
Mungu akubariki.
Nimezunguka sana pastor, nimezunguka sana askofu. Nimeenda benki naomba mikopo, wananinyima, wananinyima, wananiambia tunataka benki statement. Account zangu zote zilishafungwa, hazina hata 100. Leo Mungu ananipa pesa bila kukopa benki.
Bila kukopa benki.
Bila kukopa benki.
Sasa ili ujue Mungu huwa anajitegemea kwa watoto wake.
Nawaambia na wengine wamjue Mungu, kwa Mungu kunalipa.
Nenda kwa amani. Wow, Mungu ni mkuu sana. Yaani unaona ushuhuda wa wazi kabisa. Si juzi tulimchangia nauli hapa akaacha ririzi hapa. Mungu akutunze kusiwepo na kisasi wala malipizi. Watu wakupende tu, watu wakupende tu.
Kongamano la watumishi wa Mungu. Kwa mara nyingine tena, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama kwa siku mbili katika kongamano la wachungaji na wake zao. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania.
Msingi usipoharibika, ule msingi utakwenda. Msingi ukiharibika, Biblia inaniuliza mwenye haki atafanya nini? Msingi unaharibikaje? Elewa ulivyoitwa na Mungu. Kama hujasimama kama Mungu alivyokuita, msingi utaharibika.
Ndiyo, ni wakati wa kuinuliwa kiwango kingine kihuduma. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ikiwa wewe ni mchungaji, unakaribishwa. Kumbuka, ni siku mbili za Mungu kusema juu ya huduma yako na juu ya maisha yako kwa ujumla wake, kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 17 mwezi wa 12 2022. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni. Chakula kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Wachungaji wote mnakaribishwa.